Hilmi, swali lako.
So, Nasema kwa wale ambao wamekuwa wakiamini katika mapinduzi, wamekuwa wakihusisha Zanzibar, wanaifananisha na uhuru wa South Africa ambao ulipatikana nafikiri chini huko miaka ya sijui 30. Uhuru ambao wa South Africa ulikuwa unamkataza mtu mweusi hata kupiga kura, wakati uhuru wa Zanzibar ulikuwa ni uhuru kamili ambao hakukuwa na matabaka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka ufafanuzi zaidi kwamba vipi unaweza kuhusisha uhuru wa South Africa ambao ulikuwa ni uhuru wenye matabaka kwa jamii fulani ya watu na uhuru wa Zanzibar ambao ulikuwa huru kwa jamii zote ambao ulikuwa hauna tabaka.
Sawa, mi nitajitahidi. Nadhani tunaweza kulinganisha hizo historia mbili kati ya Afrika Kusini na Zanzibar ikizingatiwa kwamba ni nchi mbili ambazo zimezaliwa kutokana na matabaka tofauti tofauti, na tuliona kwamba baada ya tu ile uhuru uliotaja hapo wa South Africa kumetokea tu ile struggle of history kwamba kulikuwa kuna maridhiano ya ukweli na kumekuwa kwamba kuna kama mtawala ambaye bado of course unakuwa kama una uhuru wa bendera ambao tunaweza tu kufananisha na Wazanzibar na baadaye tumeona kwamba mfumo wa kiapartheid ambao ulidominate Afrika Kusini kuanzia miaka hiyo mpaka ya 1994, na tuliona katikati hapo ni jinsi gani kulikuwa kuna kama hiyo mikinzano ya ki ya kitabaka. In this case ya South Africa ilikuwa ni racial segregation and racial fights, lakini kwa Zanzibar ni matabaka ambayo yanatokana na identities of course, identities nyingi zilizoko ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo kwa kifupi, labda mi naweza kusema kweli tunaweza kuzifananisha hizo historia mbili, japo kuzilinganisha, sio kuzifananisha, kwamba ni nchi ambazo zilizaliwa kutokana na matabaka na kumekuwa kuna hiyo struggle of history kuanzia wakati ule wa apartheid. Na je, nadhani tunaweza kuliunganisha hilo swali lenu na jinsi gani South Africa walideal na hilo tatizo mwaka 1994 kwa kuwa na hii tume ya maridhiano, yani the Truth and Justice and Reconciliation Commission. Kwa hiyo labda tunaweza kutoa examples ama best practices kama endapo labda Zanzibar itafikia hatua hiyo ya kutaka kufanya maridhiano, kwanza kwa kutafuta ukweli ambao of course ukweli unakuwaga ni mchungu sana na ile reconciliation, yani kuridhiana na of course na hatimaye unajua kwenye Truth and Justice and Reconciliation saa nyingine ina pia kuna mrengo wa kuleta haki ambao pia ni swala la kisiasa. Kwa hiyo ile justice pia ni swala ambalo litafuata wakati tunaangalia swala zima la the TJRC. Of course mifumo ya TJRC inachukua mifumo tofauti tofauti. Tunaweza kuona mfumo wa TJRC ya Sierra Leone ni tofauti na South Africa, mfumo wa TJRC wa huko Latin America ni tofauti na tofauti. Kwa hiyo nadhani kulingana na hilo swali liloulizwa, mi naweza kusema kwamba tunaweza kulinganisha hizi nchi mbili na of course tukifika hiyo sehemu kwamba tunataka kuridhia na kufanya maridhiano kupitia the TJRC or TJRC, the Truth and Justice Reconciliation Commission committee, then tunaweza ku draw examples from South Africa. Na kwa kifupi ndo hayo kwa mimi kwa sasa.
Asante sana Dr. Nico. Hilmi, sorry, napata back channels wanasema hawasikii kabisa watu wa Zoom.
Hapo mnanipata vizuri sasa hivi?
Yeah, hapo unasikika bro.
Okay, basi naomba tuendelee. Kwa mtu ambaye atakuwa na swali, Profesa Ibrahim Noor yupo. Yeye ni mzee wetu, ni mkongwe ambaye amezipitia zote hizo historia za Zanzibar za uhuru na yale yenye kuitwa mapinduzi, lakini pia ni mwandishi na mtafiti. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maswali anaweza akayajibu yeye kwa huku kwenye jukwaa la Zoom. Kwa hiyo kama kuna swali dada Ika, naomba uwakaribishe.
Okay, Hilmi, asante. So kwa watu ambao tuko hapa, hand raising imefunguliwa kwa watu ambao wako chini, lakini kwa sisi ambao tuko hapa juu, kama kutakuwa kuna maswali yoyote tunaweza tukauliza ili watu wa Zoom waweze kujibu, alafu Zoom itafungwa. Awadh, karibu.
Haya, asante sana dada Aisha, asante nashukuru. Mimi nilikuwa naomba kuchangia hii aliyosema Dr. Nico kuhusu kuiga kama ilivyofanyika Afrika Kusini, na actually hata Mheshimiwa Zitto naye aliizungumza kama akiiunga mkono swala la Harub, nani Profesa Harub Othman. Mimi najiuliza kweli kwa hali ya Zanzibar ni kweli haya mambo yamefanikiwa kama South Africa, kama Rwanda na kwingineko, lakini kwa hali ya Zanzibar leo hii unafanya reconciliation baina ya nani na nani? Manake hata wale waathirika directly takriban wote hawapo tena, yaani naweza kusema asilimia 90 na hawapo tena. Ukitizama hiyo waliofanya mapinduzi sijui ile Committee of 14 hayupo hata mmoja. Hilo baraza la mapinduzi la mwanzo hayupo hata mmoja. Nadhani aliobakia hivi sasa taabani katika wale 30 ni mmoja tu, Hamis Abdallah Ameri, naye alikuwa ni mtu ambaye sio katika ni watu waliojoin mule kupitia Umma Party. Sasa ukitizama na wale ambao walitendewa wengi sana, wengi sana hivi sasa hawapo, na hao waliopo si kwamba ni hali ya kwamba hilo linaweza likawa ndio kuponya hata angalau mambo mawili. Kwa mfano, serikali ingechukua dhima ya kiuongozi kuhakikisha kwamba lile jambo ambalo bado limegawa jamii na bado watu wanayo kumbukumbu upande mmoja ambayo wameathirika nalo sana, ningechukua dhima ya kiuongozi ya kuhakikisha kwamba angalau wana harmonize, angalau yanakubalika mambo ya ukweli, angalau wanachukua hatua za kuponya, angalau pia wanahakikisha yale ambayo wao wenyewe walisema kwamba ndiyo yaliyopelekea mapinduzi, kwamba uchaguzi ulikuwa, tuchukulie kama wanavyosema kwamba uchaguzi ndio sababu. Sasa angalau hivi sasa wangeliendesha chaguzi ambazo wakaonekana kwamba ni chaguzi zilizokuwa hazina malalamiko, chaguzi ambazo hazipelekei mauaji, angalau hivi sasa kwamba yale ya miaka 60, kwa sababu sasa tunakaribia miaka 60, ukisema uwatafute leo useme unafanya reconciliation, South Africa walifanya, lakini ilikuwa ni pale pale baada ya kukamata tu wale na Rwanda ni hivyo hivyo, lakini leo tukielekea miaka 60 ni kama kwamba ukweli hasa ni kama kwamba utafukua makaburi upya, na kama unaona wazee kama leo kama mzee Ben Haidar hapo umemuona alivyolia kwa kwikwi, kwa hisia, watu hii itaibua tena mapya pengine, ukiangalia uhalisia wa kisiasa hapa on the ground. Mimi binafsi yangu hata alipokuwa analisema wazo hilo Profesa Harub, mimi nilikuwa personally tukizungumza, mimi namwambia hiyo si issue ambayo ni copy and paste tu, kama unataka ku copy and paste, kama ambavyo huwa nilikuwa namwambia ume copy and paste kuja kutuhakikishia ulipokuwa katika tume ya Nyalali kwamba ukaongoza wale ambao ni dissenting opinion wakataka serikali mbili, uka copy and paste mfumo ambao si kama huu wetu alipoandika ile dissenting opinion. Na hili nilikuwa namwambia Mungu amrahamu hivi sasa katika mazungumzo, lakini nilikuwa namwambia kwa hali ya Zanzibar after all these years na mambo yalivyotokezea, hiyo issue hiyo sio ambayo ni feasible hivi sasa, lakini zichukuliwe hatua hasa kwa upande wa serikali kama wanataka kuhakikisha kama ni uhuru ndio wao wanadai ulipatikana, ule ulikuwa bandia, yote yote yamesha. Sasa kwa nini mpaka leo yale ambayo nyinyi mlilalamikia kwamba ndio yaliyowafanya kufanya yale yanafanyika yale yale? Hiyo ndio question. Wakichukua hatua na wakahakikisha kwamba wale watu walio leo watu wewe ambao wazee wao wameuliwa, wao wazee hawapo tena, lakini vizazi vyao vipi?
Unapozungumza vitu kama wale walikuwa ni vibaraka, wale walikuwa ni vitimbwakwiri, wale walikuwa si mambo ambayo yanaleta benefit yoyote na wala hamugain chochote katika hayo. Kwa hivyo muna achieve what? Manake ni kutaka bado kuendeleza tu justification kwamba mnayajengea uhalali tu bado mpaka leo, au ni madhumuni gani manake? What is ni mna achieve nini katika sera kama hizo kwamba mapinduzi daima, mapinduzi daima, hatutotoa kwa vikaratasi, si mimi nadhani si lugha ambazo ni za siasa zilizokuwa makini zinazotaka kuleta umoja, mshikamano, maridhiano na demokrasia, utawala wa katiba na mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nadhani hata kama jamii isipokwenda huko that extra mile, lakini zikichukuliwa hatua ambazo zinaweza kuleta kuharmonize ile hali na kuondosha ile polarization kubwa iliyokwenda deep kabisa kihistoria na hadi leo, serikali ichukue dhamana ya kiuongozi. Nadhani sio lazima tuende kwenye ile kama walivyofanya South Africa kwa miaka hii tulipo tena miaka 60. Nadhani linaweza likawa ni pendekezo zito kutekelezeka kwa hali yetu. Asante sana, naona nimalizie hapo.
Asante sana Awadh. Nimeona Deo ana blink mic sasa, sijui ana swali kwako. Deo, karibu.
Asante, labda niongezee hapo kwa Awadhi alipokuwa anazungumzia kuhusu kauli za kimapinduzi hizo. Na mimi nina swali au hoja ambayo imejikita katika hizo hizo kauli. Kuna kauli kama hii ya na hapa naahidi mbele ya Mungu mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Najiuliza, huwa najiuliza mara kwa mara mimi kichwani, hivi mapinduzi ya Zanzibar bado yako hatarini? Hivi dhidi ya nani? Au maadui wa nje ya Zanzibar au Wazanzibari wenye asili ya Kiarabu? Huwa najiuliza sana hilo swali, naomba kama nitapata kuelimishwa nitashukuru sana. Asanteni sana.
Okay, asante Deo. Hilmi, kuna mtu anataka kuongea huko Zoom au tuendelee huku?
Tuendelee tu kwa huku sijaona mtu ambaye amenyanyua mkono, labda kama kuna swali.
Okay. Sheikh Shamis, karibu. Shamis, kama unaongea haujawasha mic.
Asante sana dada Aika. Nawasalimia wote hapo Mheshimiwa Zitto na wengine wote mliopo. Mimi sitokuwa kama Ben, lakini nitatoa dukuduku langu dogo. Sina uhakika kama Mheshimiwa Awadhi amewahi kudhurika na mapinduzi katika familia yake, lakini mimi nimedhurika na nawajua wengi waliodhurika, na Mwenyezi Mungu ampe malazi ya kheri sana Maalim Seif. Nilimuuliza siku moja suala hili kwamba una maoni gani kwa watu waliodhurika? Maalim alikuwa na different opinion, ushafahamu eh? Lakini alikuwa anaamini kwamba lazima kuwe na mazungumzo baina ya waliodhurika na waliodhuru, na siamini mimi kwamba tunahitaji copy and paste ya South Africa, lakini Zanzibar you cannot close this chapter without doing something to reconcile the society. Mie huwezi kuniambia familia yangu iliyonyang'anywa mali zake nazopita nikikanyaga na mbwa, hii mali ya babu yako, hii mali ya mama yako, kwa sababu rangi yake tu sio mweusi, halafu naambia mimi to move forward. I don't think so. Unapopita kwenye majumba Stone Town ya watu ambayo yanazidi kupanda value, wengine anaambia lile lile la mjomba wako lile kanyang'anywa, lile la bibi yako, lile la babu yako.
Mimi na majirani sio Waarabu wala sio Wahindi ambao wamedhurika zaidi katika mapinduzi ya Zanzibar. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anaishi karibu na mjomba wangu anaitwa Bi Kiboga, mpaka leo I will never forget her. Huyu mama ni Mwafrika pure kabisa. Mama huyu kila ikifika siku ya leo ni msiba mkubwa sana kwake, kwa sababu alikuwa na watoto wake wawili tu wa kiume na wote walikuwa polisi Zanzibar, na wote waliuliwa usiku wakati wa mapinduzi. Kwa hiyo siku yote ambayo ilikuwa marehemu Bi Kiboga, nini Bi Kiboga ilikuwa ikifika siku hii pale jirani, sisi tulikuwa tunaambiwa kabisa, msije mkafungua redio, msije mkafungua nyimbo za mapinduzi. Na hizi memory sio kwamba zimekwisha, msijidanganye, msijidanganye, zipo na is there to stay. Shafahamu? Lakini sio kwamba twende kwenye South Africa style, lakini lazima hata hapa Amerika, mimi niko Amerika hapa 20 years, tumeona hapa Clinton amekuja ku apologize kwa African American kwa makosa yaliyofanywa kwa generation nyingine zilizopita nyuma huko. Fahamu? Eh? Hilo lazima, fahamu? Eh? Huwezi kui close chapter au kwa kuwaunganisha Wazanzibari. Mzee Ali Hassan Mwinyi amejaribu, shafahamu, amewaita ndugu zetu wengine walioko Arabuni, amewajulishia majumba yao kimya kimya kwa kutumia mwanya wa kuuza majumba Stone Town, akamwambia basi wewe tutakuuzia kama 400, 500, 20,000, wewe tunakufanya kwa sababu hatukurudishi, lakini tunakuuzia. Alifanya ile ku reconcile, kuwapa watu majumba yao wengine. Mimi nawajua watu nao jamaa zangu, na mambo hayo yamefanyika mpaka Tanzania bara kwenye majumba watu walionyang'anywa Upanga. Ni busara za mzee Ali Hassan Mwinyi, shafahamu, eh? Ambazo nafikiri ilikuwa ni best way forward, shafahamu, eh? Na kuna watu mpaka leo wanaamini kuna maproperty yao walionyang'anywa, ambao hawa familia za wanamapinduzi wana believe kwamba one day watapata mali zao hata kama vijukuu vyao. Mimi kwenda Oman nimekuta watu wana nyaraka zao mpaka leo wamezitunza, shafahamu, eh? Wamezitunza kabisa kabisa nyaraka za mashamba, nyaraka za majumba, shafahamu, eh? Na hili ni jambo ambalo kuna watu wamekuwa displaced for life, familia zao kutokana na mapinduzi haya, shafahamu, eh? Kwa hiyo usifikiri tu kwamba basi tutamaliza tutasameheana. I don't think so. Shafahamu, eh? Huwezi ku reconcile familia ambayo imekuwa displaced. Nimemwambia mama Mula Mula jana kwenye conference pale, nikamwambia kuna Wazanzibari wameenda Somalia wakiwa na 9 years na 11 years, leo wako stateless Somalia kule. Hawa sio waathirika wa mapinduzi, lakini ni kama mapinduzi. Utawaambia tu kwamba bahati mbaya imetokezea. Shafahamu, eh? Zanzibar na Tanzania in general need to do something, ikibidi. Maalim aliniambia kwamba alifikiria siku akishika madaraka angeziomba baadhi ya nchi wahisani ku create mfuko maalum compensate, sio kunyang'anya wale waliopewa mali wengine, kwa sababu tunakuja kwenda ku create kama another problem. Shafahamu, eh? Ni kwamba ange create mfuko maalum ya watu waliodhulumiwa mali zao wawe compensated. Shafahamu, eh? Na nia ya kweli kama serikali ya muungano iko one day ambayo pengine itakuwa sio system inataka kuisaidia Zanzibar, basi ni kucreate mfuko ambao wa kureconcile Zanzibar. Hili jambo limedivide watu, lipo, is there to stay. Shafahamu? Unapozungumzia kwamba watu kila uchaguzi wanauliwa, yes, wewe nikikwambia wazi, familia ya Kassim Hanga ameuawa, mali zake wamenyang'anywa, wamejipa familia nyingine Zanzibar ziko pale pale. What did you tell them? No. Na hawa walikuwa katika mapinduzi. Je, waliokuwa hawako katika upande wa mapinduzi? Shafahamu? Kwa hiyo huwezi usifikiri miaka 60 imepita tu very easy, ni kwamba memory is there, watu bado, shafahamu, wana ndugu zao waliouliwa, walionyang'anywa. Shafahamu. Best interest ya Zanzibar, yes, Zanzibar iwe kitu kimoja, shafahamu, ni kitu ambacho kitaifanya Zanzibar kuwa strong. Maalim alikuwa dream yake siku zote, Atafute solution Zanzibar iwe united. Salum Mohamed Salim, nakumbuka siku ya uzinduzi wa kitabu cha Maalim Seif Salim, Maalim Seif Sharif na Ali Sultani alisema Wazanzibari hatutafika popote kama hatujawa united, but how do we get there? Shafahamu eh? Zanzibar is very small, shafahamu eh? But society yake imekuwa divided na inaendelezwa, shafahamu eh? I hope kwamba Hussein Mwinyi na Samia, Rais Samia kwamba wakae wafikirie suala hili. Shafahamu eh? Siasa, mtaji wa kisiasa wa kwamba tutawaogopa wana mapinduzi. Kiongozi wa kweli kama Maalim Seif alikuwa tayari kuzomewa mbele ya watu, shafahamu eh? Kusimama kwa nia ya kuwaunganisha watu. Shafahamu. Naamini one day kama sio Zanzibar basi hata Tanzania bara ambapo hili kundi ambalo linajiita wana mapinduzi, ambalo mapinduzi leo ni kujinemesha wao na watoto wao basi, lakini overall atatokezea kiongozi, naamini one day hata Tanzania bara atataka good closure ya Zanzibar. Shafahamu? Best interest ya Zanzibar, suala hili lazima liwe close. Mimi shule nilosoma, shafahamu, pembeni yake ndo mashamba ya babu yangu, nilikuwa napita nikaenda skuli kila siku, naambiwa hii shamba ya babu yako, lakini sisubutu kuchuma hata tunda ndani ya not is not ours anymore. Mama yangu mimi amekuwa landless woman wa kunizaa mimi. Marehemu bibi yangu mpaka anakufa akipita akaenda kwa dada yake, anapita kwenye shamba zake zilizorisi kwa baba yake, lakini wamenyang'anywa na serikali ardhi zao. Shafahamu? Kwa hiyo sio kwamba tuna shida ya shamba na nini, lakini ni kwamba pain, what the pain ambayo familia zetu zimeenda. Shafahamu? Na hofu iliyopo ya hawa wana mapinduzi kwa for any means, ndio maana yake Zanzibar haipati peace, kwa sababu wanajua kwamba labda chama chengine kikishika madaraka, wao waliochukua majumba, waliochukua mashamba watakuja kunyang'anywa. Lakini Maalim kasema hatonyang'anywa mtu, ata compensate, atawaita wenye shamba kama wanataka walipwe, wawarudishie wenyewe, watalipwa, hawataki watakeep, shafahamu, au wenye nyumba the same way, shafahamu. Lakini hili ni swala is there to stay. Na lazima atokezee kiongozi kama Maalim Seif aseme hili linahitaji kutatuliwa ili kuwaunganisha Wazanzibari. Ni vitu ambavyo vinawagawa Wazanzibari. Eh, nimemaliza hapo.
Ah, asante Shamis.
Nitaomba niongeze kidogo hapo.
Sorry.
Dadaika,
Yes, Mzee Haidari, karibu.
dadaika,
Asante Stolia, msiogope.
Daika, unanisikia?
Um, Bwana Wadhi alisema about truth and reconciliation. Yes, we need truth and reconciliation. Nafikiri imeanza grupu zamani sana, nafikiri kwa 19 ngapi sijui, Ilianza kwenye Facebook Zanzibar Truth and Reconciliation Group ambalo tulikuwa tukipigania sana hii reconciliation i- iendelezwe, lakini nikaambua mimi ni mchokozi na ninachokoa vidonda, lakini still it's there na watu wanachangia. Hilo la pili, hilo la kwanza. La pili, South African Revolution na Zanzibar is two different things kwangu mie politically. Wale South Africa walikuwa wametawaliwa, Waafrika walikuwa wametawaliwa, walikuwa wanaumizwa, wananyimwa haki zao, wala haijafanywa revolution pale, ila South Africans wali, they demanded their rights and that is normal. In Zanzibar they didn't demand we did, the Afro didn't demand their rights because in Zanzibar kulikuwa na uchaguzi ambao wao wameshindwa, Afro Shirazi wameshinda, lakini ZPP na ZNP wameungana wamefanya serikali ya kihalali. So there is nothing to do. We cannot compare South African revolution and Zanzibar revolution. These are two different things. La tatu, mimi nilikuwa Siku ya Mapinduzi Sharifu Musa. Nitamwomba Ali Shoman aiweke picha ya mashekhe waliokuwa Sharifu Musa siku ya Mapinduzi. Tulikwenda Ijumaa hapo, mshamletea, tulikwenda Ijumaa hapo, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu tukaja kuchukuliwa pamoja na Badawi Kuleteni, Ali Yusuf na Ali Mwenye Tambwe, tukachukuliwa tukaenda police station tukatoa fatha, alafu watoto sisi vijana wote tulipelekwa Raha Leo. Raha Leo ilikuwa headquarters ya mwenyewe John Okello. Hapo ndo alikuwa akitoa amri zake zote kwa redio. Raha Leo Camp ilikuwa pahala ambapo Waarabu wote na nini mashehe na makazi wote walikuwa wamewekwa pale. Yale niliyoyaona pale si ya ku si ya kusherekea siku kama hii. Wale Waarabu ambao walikuwa na ndevu nyingi kubwa walikuwa wanafungwa fundo, wanaambiwa wacheze twist, come on let's twist again, na huku wanabwa viboko. Na mimi mmeona hapo hapo Raha Leo, tulikaa hapo siku kucha, tukawa tunasikia watu nabwa risasi, tukasikia watu wanabwa viboko. Siku ya pili mjombangu na Badawi Kuleteni akaja akatutoa mimi na Shibli Kuleteni na wengine tukaondoka hapo, ndo tukaenda kusaidia ku, ku, ku nini kufagia mji watoto sisi. Police station Mtoni kwanza, Mtoni alikuwa kina Natepe, Saidi Washoto na Eddington Kisasi, wao ndo walikuwa wamedhibiti pale Mtoni. Maanake tulitoka Sharifu Musa tukapita Mtoni, Mtoni tukazuiliwa, na nikaona kina Edwin Kisari Tanatepe na Saidi Washoto ametoka pale, alafu baadaye kuleta kaambia don't worry, hawa watu ambao wanakwenda kutoa fatha na kuombea dua serikali ya mapinduzi, ndio tukaenda police station. Okay, police station walikuwa watu wengine hapo ambao wanaidhamini ile police station ya Malindi ambayo iko Malindi hivi sasa hivi karibu na Bwawani hoteli sijui, lakini siwakumbuki, maana tulikuwa ndani pale tunatoa fatha, alafu baada ya hapo ndio tukarejeshwa tena, wengine tukarejeshwa Raha Leo na wengine kina Habibu wa Bismet wakarejeshwa nyumbani. Right. Haya, alafu sisi watoto ndio tukafanya scout, ndio tunachukua mizoga, vichwa, maiti tunatia kwenye magari kama nilivyokuambieni, Majestic, Empire na kwa Maruehi pale Malindi palikuwa na magari tunatia maiti pale, zinachukuliwa zinakwenda kuzikwa wapi hatujui zimekwenda kuzikwa wapi. Almuradi zilikuwa maiti nyingi zimechukuliwa, tulikuwa tunabeba tunafunga funga, zinatiwa tu zinapeleka. Okay, sasa kitu kama hichi kimetokea, mimi nilikuwa ni mtu mzima, I'm expecting kuwa siku kama hii, siku kama hii, sitaki kuendeleza zaidi ya mambo niliyoyaona. Siku kama hii nangojea serikali ya Zanzibar walay flowers on those people who lost their lives, just like other countries, to remember those people who lost their lives for the revolution, sio kusherehekea. Ndio maana nikalia, maanake nchi zote nilokwenda mimi, nilotembea dunia nzima, sijapata kuona mambo kama haya. Mmeona watu wana lay flowers on the unknown soldier, flowers on the people who lost their lives. Nimekaa Finland, Finland walikuwa na vita almost 5 years with the Russians. Tunakwenda tunaweka flowers on the unknown soldier na Mannerheim, the soldier, the toughest soldier in Finland.
Lakini sioni, sijaona masherehe katika maisha yangu nilokaa miaka 50, nilokaa 55, nilokaa Finland, kuwa watu wanasherehekea kwa watu wameuliwa. Kwa hivyo it's absurd. Nitapendelea sana kuwa siku kama hii serikali baada ya kupepea bendera wafikirie wale watu waliokufa, wafikirie wale watu, hata ikiwa sisi ni Makristo, na angalau wawaombe dua wale watu waliokufa kwa ajili ya kupigania ule uhuru wao ambao wamesema wapata uhuru. Very simple as that. La mwisho, juzi nilikuwa nikigombana na uh, ex ex ambassador Ali Karume about same thing. Nilimwambia kwa nini nyinyi mnasherehekea? Nikampigia simu manake si Uislamu kwetu sisi, si Uislamu kuua watu halafu mkaja mkasherehekea kuwa mmeua watu halafu mmepata uhuru. Hamjapata uhuru nyinyi. Uhuru wa Zanzibar umepatikana kabla nyinyi kuchukua. Kwa hivyo personally namsapoti Shamis alivyosema kwa there has to be truth and reconciliation committee. Msituambie kuwa wale wote wamekufa, we don't accept that. Mansur Himidi babake aliingia kwenye mambo ya kupiga risasi, na aje nje hapo aseme Maisara, kwa niaba ya baba yangu natoa wito na leo nakubali kwa maasi yamefanyika, naomba msamaha. Amani Karume yupo, Ali Karume yupo, waje mbele. Wakati wa revolution ya Russia, mtoto wa Stalin alitaka msamaha. Sisi kwa nini hatutaki msamaha? Eddington Kisasi watoto wake wapo, Saidi Washoto watoto wake wapo, waje mbele waseme tunataka msamaha, tusamehewe, yalopita yapite, tuwe sote Wazanzibari, tushikane mikono. That is what I'm looking forward. That is what I want to see a new Zanzibar. Na hayo nilimwambia Amani Karume alivyokuja Finland, nikamwambia why this is not working. Bas akasema sijui hivi, unajua tena Zanzibar ni nchi ndogo, watu hawajui mambo hayo, they are not politically matured. Nikamwambia no, it's not right. Alikuja na delegation ya watu 17, ni mambo ambayo tumeyazungumza tena mbele ya Minister of Foreign Affairs wa Finland, na tuliwaambia kwa you cannot go like that, you cannot go on like that, the future won't go on like that. Zanzibar will always remember this day. Zanzibaris ambao wamekimbia pale Zanzibar, kila siku watayakumbuka haya, watalia, itawaumiza. Kwa hivyo I support Shamis, hata ikiwa hamtuapa chochote, mwapele tasbihi tu na msahafu, wallahi itatosha. Wacha angalau tumetakiwa msamaha. Sasa Sheikh Awadhi ukiniambia kitu kama hivyo kuwa it's impossible, nothing is impossible. Idha jaa nasrullahi walfath wa raaita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fastaghfir, na mustaghfir kwa Mwenyezi Mungu na mutake tauba. Nyinyi nyote ni Waislamu na Waislamu ikiwa wamekoseana husameheana, na kusameheana ni toba, na Mwenyezi Mungu kesha tuambia hayo. 99% ya Wazanzibari ni Waislamu. What is the problem, Sheikh Awadh?
What is the problem for Ali Karume na Amani Karume na Fatma Karume kuja outside Maisara wakasema pale, sisi kwa niaba ya baba yetu na wazee wetu ambao wamejiingiza kwenye mapinduzi, tunaomba msamaha kwa mwasamehe. Is it a big deal? No, it's not a big deal. You should be, they should be ready and they should be, it should be possible to do that. Asanteni ndugu zangu, mtanisamehe kuwa nimelia, lakini nimelia kwa machungu mengi ambayo nyinyi wengine hamjayaona, mmesoma kwenye vitabu tu Fakhasani na nani. Mimi nimeyaona, alhamdulillah, nimeyaona na yale ile picha ya mashekhe tulikuwa Sharifu Musa mmemletea bwana mmoja aiweke, waone wale watu waliokuwa pale Sharifu Musa pale, tulikuwa wazee kina Said Ahmed Hamid Mansab, kina Sheikh Suleiman Al-Alawi, kina nani, wote walikuwepo. Asanteni. Mwenyezi Mungu aibariki Zanzibar na Mwenyezi Mungu atupe faraja na atupe heshima na atupe ule uwezo wa kukubaliana kutaka msamaha. Asanteni.
Asante ndugu Haidar, naomba nitoe angalizo kwa moderators. Moderator, naomba mtoe dakika mbili mbili tu kwa wachangiaji kuanzia sasa hivi. Yep.